Na mtazamaji, na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa ya elimu kutokea kaunti ya Kakamega, ambapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC imewapeleka walimu wapya 17 katika shule ya upili ya St Gabriel Isongo, eneo bunge la Mumias Mashariki, baada ya tume hiyo kuwaondoa walimu wa shule hiyo wiki jana wazazi walipovamia shule na kumfurusha mwalimu mkuu. Nampisha mwanahabari wetu Masikibe na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu TSC eneo la Magharibi Joseph Mkele, ni kwamba walimu 17 walitumwa katika shule hiyo baada ya walimu wengine kuondolewa shuleni humo wiki jana baada ya wazazi kumbandua mwalimu mkuu wa shule hiyo David Wafula na msimamizi wa idara ya masomo kwa njia ya kinyume.
Out of these 17, 3 are teachers who were in Isongo before. The other 14 are teachers who have been drawn from within the region and one from outside the region. Teachers had already reported to the school, and together with the teachers on the BOM, a lot of activities going on, curriculum implementation is going on, and we will continue visiting the school so that we provide support, because as new teachers in that institutions, they may require to be guided, to be orientated, so that they are able to get their footing, because we need normalcy to return in that institution.
Kwa upande wake, naibu kamishna eneo bunge la Mumias Mashariki Paul Lagat, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ambayo ilibuniwa kutathmini utendakazi wa shule hiyo, ameelezea baadhi ya mikakati ambayo wameweka kuhakikisha kuwa shule hiyo inaendelea vyema na kuwahakikishia walimu hao usalama wa kutosha, akisema kuwa tayari wamewakamata watu wanne waliohusika kwa kumfurusha mwalimu mkuu huyo.
Returned all the 70 teachers who were withdrawn from the school, and that now learning is going on. We have agreed that the security of teachers is actually paramount. One of the recommendations that were made was that the school needs to have a strong fence in the school, because currently the school is not fenced. Then we have also recommended that there should be minimum activities by the politicians in our schools so that learning cannot actually be interfered with. We have also agreed that the Board of Management will be able to meet with the new teachers who have been posted to the school so that they can be actually welcome to the school and actually orientated. We will work together with the Member of Parliament to sensitize the parents through parents meeting so that they should be able to actually play their role of actually paying the school fees.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Joseph Wabuyabo amesema kuwa watashirikiana na walimu hao kwa njia nzuri kuhakikisha wanao wanapata elimu iliyo bora na kukashifu vikali tukio lililotokea.
And as a board of management, we want to distance ourselves with the action that happened, in which some people who are not known to us, without our knowledge, invaded the school and evicted our school principal up to now. As a school, we want to say this, that the school actually is back to its normal operation. We have received our teachers, and the school board of management has been in charge of the schools since the time the principal left. Though difficult as it has been, we have been able to put the school back to its normal operation. Otherwise, we want to also take this opportunity to convey this information to our coming teachers. This is a school that has been very, very been peaceful, and whatever happened, it was less to our expectation. And we want to give an assurance the fact that the school is back in operation, and the teachers, the safety, which has been an issue within the press, has been addressed by both the board of management, the local community, and the sub-county security team.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibemasi